Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, bado nipo hapa na mchambuzi ngwiji Mzee Ngenja. Bila shaka leo hapa tunatazamia tena na hili shindano lililokuja hii Kagame ilistopu kwa muda mrefu hapa, watu imekuja tena imekuwa kama mashindano mageni hivi. Hatujui kinachoendelea katika vilabu vyetu hivi, ila kuna vilabu baadhi vimeonyesha njia kabisa na nia kuto kushiriki. Mojawapo kama Azam FC, na Mzee Ngenja yupo hapa atupe ufafanuzi kulikoni hivi vilabu vyetu vikubwa ambavyo ndo kama sehemu ya kujipima, lakini inaonekana kwamba kwa madai au kwa mtazamo wao ratiba imebana. Kikubwa ni kusubscribe ina kulike ili kuweza kupata vitu vingi zaidi hapa kwa Mzee Ngenja, mchambuzi gwiji. Mzee Ngenja, habari yako?
Salama, habari gani?
Salama kabisa. Bwana, kwa mashindano haya ya Kagame yaliyokuja hapa wanaona kama mageni au mapya, alafu isitoshe na muda naona umebana, baadhi ya vilabu naona havionyeshi njia kabisa ya kushiriki.
Salama kabisa.
Mojawapo kimeonyesha njia ni kama Azam FC.
Kwanza nishukuru katika shindano la Kagame na mwanzo na kwanza lilikuwepo lakini likaja lika stop, sasa linarudishwa. Ili shindano linashiriki karibuni nchi tano. Miongoni mwa hizo nchi kuna umoja wa sera za nchi zetu husika, ikiwa Tanzania, Uganda, yani kama nchi tano hivi. Na nikizungumzia Kagame haina tofauti kama unavyoona kombe la Muungano ambayo lilikuwepo likasisi, sasa limerudishwa kwa maboresho yake kwa msimu huu. Ile kama ni sehemu ya uzinduzi, kama ili sehemu ili shindano la Kagame ni sehemu ya uzinduzi, lakini tuangalie sehemu kuu ni kitu gani? Kuna maeneo mawili nahitaji nipaweke sawa kidogo hapa. Kwanza, ukiondoa huyo Azam kujiondoa, kuna jambo la sintafahamu kupitia Zanzibar. Watu wamestaki sana hapa kwamba kwa nini timu ya Zanzibar kushiriki kwenye mashindano hayo wakati bado kuna data, kuna kule tunasema fallback number kushiriki kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kuna timu kwa ilizungumziwa hii timu ya nani kwa kupitia ligi yao ya Zanzibar. Sasa maeneo haya kwanza nizungumzie hapa Tanzania, hii Tanzania bara. Azam kujitoa itakuwa ni ngumu kwa sababu aeli mwenye kujitoa hapa ajitoe Simba kuliko Azam, sababu Simba nikisema kwamba kujitoa maana yake huyu bado atakuwa ataendelea kujizoefisha kutokana kujipanga kwake, lakini sio Azam. Azam ni kitu ambacho kimeshakamilika, kipo Azam, Yanga, hizi timu ziko vizuri, lakini huyu anajiondoa na kujiondoa kwake sio kwamba kishajita, yani maana yake ile kaomba kwamba mimi nijiondoe kwa mujibu wa ratiba imenibana, sijui player. Lakini pamoja na hayo shindano hili limemgusa mpaka Mama Samia, kuna fedha yeye kaongeza kulioboresha lile shindano ili kuweka siasa yenye muungano kwenye mataifa yetu haya matano. Sasa kujiondoa timu ya aina hii ya Azam ni ngumu kitu hicho kupatikana. Ila nizungumzie shindano hili halina utofauti kama shindano la muungano. Maana yake hii ni sehemu ya mwanzo. Sasa ule mwanzo lazima kuwe na sehemu ya timu hasa zile maili zikaonyesha upinzani wa ukweli, ili lile kombe ikiwezekana lije Tanzania. Maana yake kwamba Azam alichukue alilete hapa, aidha Yanga alichukue alilete hapa. Kwa format ya hizi nchi tano hizi, nafasi hizo wanazo hawa watu wawili, kati ya Azam au Yanga. Sasa basi nataka nikizungumzie kipengele niende moja kwa moja kwa Zanzibar. Kitu kuna kama sio KMKM ilizungumziwa kwamba kwa nini watu wamedoubt kwa nini inashiriki wakati shindano lao kule kupitia ligi yao bado haijafahamika kwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa. Moja kwanza nikizungumzia Tanzania, maana yake Zanzibar hawezi kuitoa brother. Zanzibar ipo ndani ya nini? Ya Tanzania. Lakini pia rais wa Tanzania ndio huyu tunaye Mama Samia Suluhu Hassan, maana yake ni rais wa Tanzania bara mpaka visiwani. Leo hii tunapoizungumzia Zanzibar kushiriki, wana haki kwa sababu ni sera ya nchi, siasa za nchi zinatuelekeza kwamba anapotoka Mama Samia na kupeleka, Mama Samia anapopeleka mzigo pale kuboresha shindano la Kagame, tafsiri kwamba marais watano Wameridhia kwamba shindano hili watengeneza communication ya siasa bora zenye quality ya mataifa yetu haya, ima hiyo Afrika Mashariki, aidha siasa za muungano za nchi kadhaa, na kutengeneza uquality wao wa kisiasa. Hatuwezi kujiondoa bila ya vinasaba vya kisheria zinazoendana na sheria za nchi. Kwa maana hiyo, Azam kapeleka maombi yake, mimi nijiondoe kwa mujibu wa ratiba imenibana kimichezo, lakini ratiba ya Azam haimgusi Simba. Simba ndio mwenye ratiba kubwa zaidi, Yanga na ratiba kubwa zaidi kuliko Azam. Sijui umeelewa? Kwa sababu Azam ana shindano moja la klabu bingwa, lakini Simba yupo Africa League, yupo Federation. Yanga yupo Africa League, yupo klabu bingwa. Azam ana klabu bingwa na NBC. Sasa wapi membana? Kupitia pengine pre-season. Kwani watu wote waende pre-season? Kwa hiyo kuna ngumu Azam kujiondoa, bado watu wanahitaji starehe, waende wakaione kule wa Tanzania. Maombi yao yataangalia kama chama cha mpira kukubali au kutokukubali.
Ndugu mchambuzi, labda nikwambie ni hicho ambacho uliongea ni ratiba, kwa sababu waliangalia ratiba yao, wao wanaanza kambi tarehe 5.
Sawa.
Mashindano yanasema yanaanza, ushindani unaanza tarehe 6. Ni vitu ambao tayari ratiba yao walishipanga, tarehe 5 watakuwa kambini. Tarehe 6 kule mashindano yanaanza. Ndicho waliona kwamba muda umewabana sana, na wao walitarajia kwenda nje, kwenda kuweka kambi zao nje. Sasa na mashindano haya ndio tulikuwa tunasema kwamba hayatoboresha kile walichokuwa wanataka kwenda kuweka kambi nje, ama labda wao wameona kwenda nje ni vizuri zaidi kuliko kucheza Kagame.
Ni hivi, tunapozungumzia neno kuanza, bado fixture haijatuelekeza kwamba mwanzo wa Kagame first, je, kuna Azam? Sijui unanielewa vizuri kipande hichi. Maana hapa kinachotuelekeza fixture za football katika hizi nchi tano, huyu Azam kapewa namba 1. Kama kapewa namba 1, basi kigezo chake na maombi yake yatakuwa yenye msingi. Lakini mimi na imani sio kwamba ndani ya kuanza tu kuna timu yoyote itakayoshiriki kutoka Tanzania. Maana yake kwamba wapo vilabu vyetu Tanzania vitashiriki, lakini hawatoanza awali kutokana na aina ya namba ya Tanzania na uquality wa ligi yetu, sababu sisi tupo kwenye namba 5 6 kwa ugumu wa ligi au tunasema ligi bora. Kwa maana hiyo Azam kikubwa kwanza tuangalie mwanzo wa hiyo Kagame, sio kwamba Azam anaanza au Yanga ataanza, wataanza timu zingine, nchi zingine. Kwa maana hiyo uwezekano wa Azam maombi yake kukubaliwa, mimi kwangu nipo kwenye asilimia 35, lakini kushiriki kwa vyovyote vile kuna asilimia 65.
Haya, kuna kipengele kingine mchambuzi, ikawa kwamba sasa kama vilabu vikubwa hasa hasa wakaiangalia Yanga kwa hao wachezaji walioruhusiwa kwenda kufanya mapumziko na kurejea kwao, watarejea kwa muda tofauti tofauti, itakuwaje?
Huyu atakwenda.
Hawatopeleka kikosi B tena kama kawaida yao, au kitakuwa ni kikosi kile kile kitasubiriwa ambacho kinatarajiwa ndio kikosi ambaye ni first 11 kwa kuchezea klabu hiyo?
Hapana, kwanza mashindano yale uruhusiwi kupeleka neno kikosi B. Yaani kikosi B maana yake si ndio Yanga B. Pale kuna ile first 11 kama ni sehemu ya quality katika wachezaji 30 lazima kutakuwa na wachezaji zaidi ya 18 aidha 19 kwamba watakayeanza na kuna wachezaji 8. Sasa wapo mbadala wao wanaokula mafunzo sawa, performance zao za mazoezi, uhodari wao, ambaye ukimuondoa, yani tuchukulie mfano, anaweza ukamwona Djigui Diarra usimuone pale kwenye Yanga, lakini ukamwona Msheli. Kwa hiyo tunasemaje hapa? Yanga ipo uwanjani. Tunaizungumzia Simba, usimwone Manula, usimwone Ayubu leo yupo kwa, lakini ukamwona Ali Salim, wewe unasemaje? Maana yake hapa bado utakuwa umezungumzia Simba kama ni Simba. Hakuna cha kusema kwamba eti yende pale Simba B. Hili shindano ni shindano kubwa linalotengeneza communication ya umoja za nchi tano. Maana yake hapa maoboresho watakaa serikali na TFF kutengeneza ili mradi timu zetu zishiriki tena kikamilifu. Hiyo ondoa shaka bwana.
Haya, ndugu mtazamaji wa Rama White TV, bila shaka ushapata ufafanuzi mzuri, lakini kikubwa hapa ni kusubscribe tu ili uendelee kupata vitu vingi kutoka kwa mchambuzi Ngenja Gwiji